Wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago, alisema kuwa magavana hawajapewa mamlaka ya kuongoza zoezi la kutia saini na kutaka serikali kuandikia rasmi kuongoza kutia saini kwa mapendekezo ya BBI.
Mimi nimesikia retired chief akiniuliza maneno ya BBI, chiefs wamepewa registers. Wewe unajua mimi sifanyi kazi kwa county commissioner. Mahali mlipewa, kwendeni mfuate instructions. Kama inatakana nitoe, warudishe Nairobi, wapitishe kwa ofisi yangu.
Hii pesa inakuja kwa counties. 35% is very good money. Mimi naona wengine wanasema ati sasa tunajuaje kama hiyo pesa inakuja? Tutengeneze sheria because hatuwezi kuwa unatengeneza sheria alafu sasa unaanza kusema hatujui uko mbele. Tutengeneze sheria alafu hiyo mbele tutajua.
Mwakilishi wa akina mama kaunti ya Uasin Gishu Gladys Boss Shollei akisema kuwa baadhi ya mapendekezo waliyotaka kuongezwa katika mapendekezo hayo tayari yameorodheshwa na huenda yakawa ya manufaa kwa mwananchi wa kawaida, na kuwataka kupewa nafasi ya kusoma mapendekezo hayo.
In fact hiyo ndio inaitwa fraud. Kwa sababu ukipelekea mtu sasa karatasi waambie sign hapa, kumbe ni will ya kupeana shamba yake. Pengine hata tunauza Kenya na tunaambiwa kuweka saini na mjasoma. So tuulize kwanza waweze kutufundisha.
My constituency is Moiben, and I wanted to register my signature in this particular station on the Moiben side, so that we can also assure people that BBI is a good document. I want to say the people of Uasin Gishu will benefit a lot from the BBI.
Viongozi tofauti hata hivyo wamesema kuwa ni vyema wenyeji kujua yaliyomo kabla ya kutia sahihi kwa mabadiliko hayo.
Bomas, this is exactly what we wanted. We wanted a president and a deputy. We wanted a prime minister and two deputies. And this is very important. I think we had agreed when we were in Bomas as a country that we needed to spread the executive. We needed to spread it beyond the two people who may be covering two communities. We wanted to spread out.
President mwenyewe amesema yeye hajali juu ya maneno ya siasa, anajali Kenya yenye itakuwa mzuri na watu wakae vizuri kwa sasa, kwa baadaye, kwa wakati ya watoto na watoto watoto wetu.
Duncan Wanga, K24 kutoka kaunti ya Uasin Gishu.